Kwenye jengo hili hapa, hii floor ya chini nitakutembeza, utaona tuna vyumba vya kupokelea wageni. Kuna mapokezi, unaona mrembo wetu kashafika hapa tayari kwa ajili ya kupokea wageni. Mgeni akifika hapa ataorodheshwa, atasikilizwa shida yake ni nini, halafu hatua ya kwanza atapelekwa kuonana na daktari. Akishaonana na daktari, daktari atajua namna ya kumchunguza na kuona kama kweli huyu ana shida ambayo inatatulika kwenye jengo hili. Tukishaona ana shida ambayo inatatulika kwenye jengo hili, kwa maana tumemfanyia vipimo, nadhani kuna maabara iko hapa, kuna ultrasound iko hapo mbele, na ile tu akili yetu ya kufanya uchunguzi tukaona kwamba huyu sasa anahitajika kupandikizwa mimba, tutampandisha kule juu ambako kuna mambo yote, kuna vifaa, kuna mitambo yote ya kumsaidia mama aweze kupata mtoto.
Sasa tuanze kupita kuangalia kwa haraka haraka, kwa sababu pia muda nao sio mwingi, tuweze
Utapenda kuona chumba cha nani? Na karibu uanze kuona
tuonyeshe mambo yote ya muhimu ambayo tunahitaji.
hapa ni mapokezi.
Aha. Sawa.
Mgonjwa wetu akifika atapumzika hapa, hii ni waiting lounge.
Aha.
Tunaweka, unajua kwenye hii shida yetu tunapenda mtu awe comfortable. Kuna sehemu ya kukaa, kuna TV, kuna picha, kuna chai. Hii ni kahawa.
Ndio.
Alafu wakati anakaa kusubiri kuitwa, ataingia kwa daktari.
Aha. Baada ya hapo. Aha.
Daktari anapatikana. Tuna vyumba viwili, hiki cha pili, cha kwanza.
Aha.
Kwa kuonyesha tu haraka haraka. Hiki ndio chumba chetu.
Tuone tu haraka haraka.
Hapa ndo anapokaa daktari. Ananawa mikono pale, tray ya mambo yote. Baba na mama watakaa hapa. Na mgonjwa atalala hapa ili afanyiwe vipimo vya awali.
Ambaye ni mama sasa au ni nani?
Ni wote wawili.
Wote wawili.
Mtoto anatoka kwa baba na mama. Kwa hiyo mama atapimwa, anakuja mwingine, kila mmoja anaangaliwa.
Sawa. Kwa anaanza mmoja akitoka anakuja mwingine.
Asante.
Haya, sawa sawa. Tunaendelea jamani kuona mambo ambayo yanapatikana hapo. Kwa tunaelekea huku au tunarudi kule tukotoka?
Huko hiki ni kama hiki, na huko ni maliwatoni.
Haya, sawa. Basi tuelekee sasa
Tunakwenda juu. Hii hapa ni maabara nilikwambia. Huko ndani kuna sindano na chuvyupa na kila kitu, mtapenda kuona.
labda tuchungulie tu kidogo.
Chungulie.
Oh.
Huko ndio
Na mpiga picha wetu anaweza kuingia hapo.
mtaalamu atakaa hapa, atamtoa mgonjwa damu. Hicho kiti ni kiti cha atakachokalia mgonjwa, kile kikubwa kule. Kwa hiyo damu, kuna vitu, kuna mashine ndogo zitakuja kuwekwa hapo kwa ajili ya kuprocess damu, na kila information zote zinaingizwa kwenye kompyuta hapa.
Haya, naona mambo mazuri. Haya,
Hapa pia ni sehemu nyingine ya kupumzikia. Huku mbele tuna vyumba vitatu.
Nadhani sasa najua kuna vyumba vingi, tungeangalia yale maeneo ya muhimu.
Cha haya. Hapa ni sehemu ya sindano, kwa sababu wale wakina mama wanatakiwa wachomwe sindano kila siku kujaribu kustimulate mayai yatoke. Kwa hiyo hii zoezi itafanyikia hapa. Hiki ni chumba cha counseling. Counseling ni roho ya IVF, lazima mama aelezwe, aelewe, ajue anaingia kwenye shughuli gani.
Huduma za kisaikolojia.
Kisaikolojia. Huku ni ultrasound. Okay.
Haya, tutakuja kuona baadaye.
Chumba cha ultrasound hapa.
Sawa.
Kuna mtambo wa ultrasound kwa ajili ya kufuatilia ukuaji wa mayai.
Yaani nasubiri kwa hamu kuona kiwanda chenyewe.
Kiwanda huku sasa tunakokwenda ndio kiwandani.
Tutapanda hapa sasa kwenye ngazi.
Tunapanda twende.
Vipi lakini mpaka sasa hivi unaonaje mapokeo ama mwitikio?
Mwitikio kwa kweli ni mkubwa. Tangia tufungue wagonjwa wameongezeka sana.
Picha wetu. Aha. Unasema mwitikio?
Mwitikio ni mkubwa. Wakina mama wengi wamekuwa wakisubiri huduma ya ambayo inapatikana katika hospitali ya serikali, kwa sababu tunategemea serikali ina wagonjwa wengi. Na kwamba kwenye serikali mambo kidogo yanaweza yakawa nafuu, kwa sababu hii huduma ya kupandikiza ni huduma ghali.
Haya sasa hapa.
Hasa hii ni mapokezi kwa ajili ya hawa ambao wanahitaji sasa huduma ya kupandikizwa. Hapa watakaa, watapokelewa. Halafu unakuta mpaka anapandishwa huku alishapangiwa mpango mkakati kwamba huyu anakuja kufanya nini. Kwa hiyo atakuwa sorted hapa, atakaribishwa ndani kwa kufuata utaratibu ambao utakuwa umewekwa, maana yake anaingia mmoja baada ya mwingine. Hapa ni maliwato.
Sawa.
Hiki ni chumba ambacho watakaa baada ya kutoka theater. Tunaita recovery room.
Haya. Tutachungulia tu kidogo maana naona pia taa.
Watakaa hapa baada ya kutoka theater kufanyiwa huduma. Kuna nafasi watakaa wagonjwa wawili watatu hapa ndani.
Sawa. Ehe.
Hiki ni chumba kinaitwa ni aina ndogo ya upandikizaji ambapo mama hahitaji kwenda theater. Mayai yanapevushwa, yakikomaa mbegu za baba zinachukuliwa, zinaboreshwa, alafu mama anakuja kuingiziwa.
Na hapo hapo dokta, hapo hapo. Hebu tuambie angalau kwa summary tu hizi aina za upandikizaji. Yaani mnapandikiza, upandikizaji mnaofanya hapa ni wa aina gani?
Hapa tutafanya kama vitu vitatu. Kuna hii hapo ambayo nilianza kukueleza, intrauterine insemination, kwamba mama anapewa sindano, anatengeneza mayai mengi, tunakuwa tunafollow kwa kutumia ultrasound. Yakifika kiwango cha ukomavu, tunachukua mbegu za baba, tunazisafisha na kuziboresha, alafu tunazimimina ndani ya kizazi cha mama. Kwa hiyo hiki chumba kinafanya kazi hiyo. Hapa ni mahali ambapo mama atakaa wakati anamiminiwa mbegu. Aina ya pili ambayo sasa ndio watu wamezoea, IVF. Mama anachomwa sindano, anatengeneza mayai mengi. Akishatengeneza mayai mengi, tuna control siku yake ya kupata siku ya kukomaa. Mayai ya baba yanatolewa siku hiyo hiyo, yanatengenezwa, yanasafishwa, halafu mayai ya mama yanavunwa huko theater, tutaona. Mama anakuwa amelala usingizi, tunavuna mayai yake akiwa amelala, tunakuja kuyaunganisha na mayai ya baba kwa kutumia darubini. Alafu tunafanya incubation. Baada ya siku ya tatu tunaangalia kwamba imekuwa mtoto grade kama tunayatamia, nitakuonyesha nani ya kuatamia.
Maana mnayatamia.
Tunaangalia mayai yametoka ya grade nzuri, yaliyotoka vizuri tunamwekea mama. Kama ni mengi sana ametengeneza, kuna wengine ukiwachoma zile sindano wanatoa mayai hata 30, 20. Kwa hiyo anatengeneza watoto hata 20. Kwa hiyo unachagua the best, unaanza kumwekea. Na yale mengine sasa unayahifadhi, unayafreeze kwa ajili ya matumizi hata ya miaka 4, 10, 50 mbele.
Huwa wanasema kwa mtaani kwamba mtu akiwa anapandikizwa anapandikizwa pacha ili moja ikifeli nyingine inakuwa iko sawa sawa. Ni kweli?
Ni kweli huwa tunaweka embryo zaidi ya moja. Tunawekaga mbili ama tatu. Na hiyo inategemeana na grade. Kwa hiyo ni kweli.
Kwa hiyo yote anakuja kupandikizwa lazima awekewe,
Tunawekea mbili. Minimum mbili. Kwa hapa tunaweka mbili.
kwa hiyo sio moja.
Kwa sababu kuna uwezo wa hiyo moja kugawanyika kutengeneza pacha. Kwa hiyo ukiweka mbili anaweza kazaa watoto wanne kama zote mbili zikitengeneza pacha.
Haya, tuendelee sasa dokta.
Hiki ni chumba cha nani? Cha kutengenezea mbegu. Maana nilikuwa nakwambia mbegu za baba
So tunaweza kaingia.
zinapatikana vipi?
Aha.
Zinapatikana hapa.
Ndio. Hapa sasa ndio mnatolea mbegu za baba sasa.
Hapa baba anakaa hapa, anatulia.
Kwa hiyo kama mimi nikiamua kujitolea kuja ku
Tunakuingiza hapa. Tunakwambia haya TV hapo nini nini, kama tunataka utoe mbegu bila kujamiana. Bila kutumia chochote, hata hatupendi hata jeli hata nini, kwa sababu inaweza ikazichafua. Kwa hiyo utafanya nani? Masturbation, utatoa mbegu, ukishazitoa unaziweka hapa, unaondoka.
Wewe mwenyewe unaweza hapo.
Wewe unaondoka, unaingia unaoga, unaondoka.
Unapewa chochote au unakuwa umejitolea?
Inategemea makubaliano.
Makubaliano hapo.
Wewe kama umekuja kwa lengo lipi? Kwa ajili ya wewe mwenyewe au ya kusaidia?
Okay, kama ni ya kusaidia?
Kama ya kusaidia unakuta kuna aliyekuleta, mnakuwa mmekubaliana.
Sawa. Haya, kwa hiyo ndo sehemu yenyewe, maana kuna ndugu zangu pia walikuwa wanauliza utaratibu. Ndo tushawaonyesha sasa.
Hapo ndo wanakaa wanafanya mambo yao.
Haya. Sasa nafikiri kwa upande huu tunaelekea kwenye kiwanda chenyewe.
Kwenye kiwanda chenyewe.
Haya, kiwanda chenyewe sasa ndio hiki. Tayari tumeshaingia humu sasa ambako ndiko kilipo kiwanda chenyewe kama tulivyokuwa tunakuambia. Sasa Dokta, tuendelee kutuonyesha sasa yale maeneo muhimu ambayo tulikuwa tumesalia tukiyatazama.
Asante, good luck. Nadhani tulishia kile chumba ambako baba anatoa mbegu, nikakwambia ataweka kwenye kidirisha. Kwa hiyo sasa zinapokelewa hapa. Karibuni huku ndani muone. Hiki ni chumba cha kuchakata mbegu za kiume. Kwa hiyo baba atatengeneza mbegu kwenye chumba cha pili hapo, atazitoa kwa njia ya kujichua, ataziweka hapo.
Kwenye kidirisha na sisi tutazipokea. Nadhani mliona mlango upande wa ule, na sasa huu ni mlango wa kwetu sisi. Kwa hiyo tutazipokea hapa na moja kwa moja tutaziweka kwenye hii inaitwa working station. Hapa kuna microscope ambapo zitaanza kwanza kuangaliwa. Je, zipo na ziko na uzuri gani kabla ya kuanza kutengenezwa, ili kuondoa uchafu, infection na makorokoro yote ambayo yanakuwepo kwenye ile manii. Manii ni mchanganyiko wa vitu vingi, lakini sisi kwenye manii tunataka tu ile mbegu. Kwa hiyo hii tutaziweka, hii ni centrifuge machine, na kuna njia mbalimbali ya namna ya kuchuja mbegu ili upate the best. Kwa hiyo ukishatumia media yani ni vile kama vichujio tunaweka huku, hii inachakata. Alafu mwisho wa siku tunabaki na ile mbegu ambayo ndo tunahitaji sasa, mbegu kama mbegu kwa ajili ya kufanya fertilization.
Ehe.
Tukichukua tunahifadhi hapa. Hii ni incubator ndogo ya kuweka hapa wakati tunasubiri sasa mbegu za mama ama maelekezo yanayofuata.
Eh.
Haraka haraka tuwaonyeshe kwamba kuna kitu kingine kiko hapa. Hiki ni chumba cha kucontrol hewa. Hewa hii ni mtambo wa kusafisha hewa. Kwa sababu nadhani mtagundua hii nyumba yetu huko haina dirisha. Kwa hiyo hewa inazungukaje? Inasafishwa na mtambo huu hapa chini. Na hapa chini hii ni backup ya umeme, kwa sababu katika shughuli ya IVF hautaki umeme kukatika hata kwa sekunde moja.
Kwa ni kama generators.
Yaani generator nayo inachelewa kwa jinsi ambavyo sisi hatutaki umeme ukatike. Kwa hiyo tuna huu mtambo hapa ambao kazi yake ni kucontrol umeme, yani wakati generator inasubiri kuconnect, hii inakuwa inaendelea kutoa umeme. Kwa hiyo hiki chumba tunacho.
Ndio. Haya, mambo hayo jamani. Sasa tunaelekea
Tunaelekea kwenye ofisi kubwa sasa.
sasa hapo ndo penyewe sasa.
Ofisi kubwa. Kwa hiyo mgonjwa wetu akisha anafika pale, huko tumeona jinsi ya kumwandaa baba. Mama sasa akishatoka pale mapokezi, akishavalishwa,
Ndio. Ndio. Tayari umefunguka mlango.
analetwa hapa. Hiki ni chumba cha upasuaji.
Haya sasa.
Kwenye hiki chumba cha upasuaji sasa, mama atafika, atalala hapa, atapewa dawa ya usingizi. Sawa, ile ni mashine ya usingizi kwa kutumia ultrasound. Tuna mtambo mzuri hapa wa ultrasound. Tutaangalia sasa yale mayai na tunayaangalia kwa kupitia ukeni, na tunatumia kifaa hiki hapa kwa ajili ya kuingiza ukeni na kuona mayai yakoje, na tutaingiza sindano hapa, tutanyonya mayai. Mama akiwa amelala usingizi, kwa kutumia ultrasound tutanyonya mayai. Na haya huwa kuna hizi ni pump sasa ambazo zinakuwa connected hapa na kukusanya mayai, na tukisha yakusanya tunayaweka kwenye kidirisha hiki hapa, kinafanana na kile kidirisha tulichokiona kule.
Ndio.
Kwa hiyo unapokusanya hapa moja kwa moja kuna woma iko hapa leo, naona leo hatujaiweka. Kuna woma iko hapa, unakusanya mayai unayaweka pale. Kwa hiyo kazi ya kwa mama hapa inaishia hapa. Tukishamaliza anaamka, akishaamka tunampeleka, anarudi pale recovery room nilipoonyesha mwanzo.
Okay.
Wakati anaamka sisi huku kazi inaendelea. Tulishapata mbegu za baba kule.
Na tayari mshapata mayai ya mama.
Sasa hapa tushapata mayai ya mama ambayo tunayapokelea.
Hapa ndo kwenye kutotoa sasa.
Hapa ndo kutotolesha. Unayachukua hapa, unakuja hapa.
Aha.
Hii nayo ni working station nyingine ambayo inafanya sasa kazi ya hata mayai ya mama nayo yanavyokuja yanakuwa katika hatua mbalimbali za ukuaji, katika hatua mbalimbali za ubora. Kwa hiyo yanaangaliwa hapa. Hii ndio ile warmer nilikuwa nawaambia, ambao yanakuwa yamekaa kwenye, inakuwa warmed katika body temperature. Haitakiwi kupoa.
Kwa mayai pia nayo hayataki kupoa kama zilivyo mbegu, vyote vinatakiwa viwe vya moto.
Haitakiwi kupoa. Yaani inatakiwa hivi vitu vijisikie kama bado viko ndani ya mwili wa binadamu. Kwa hiyo hii inaendelea kuwarm, huku unaendelea kuangalia, unaendelea kuyasafisha, na ukisharidhika kwamba umesafisha umepata mayai mazuri, huku una grade unakuwa unajua kabisa hapa tuna mayai ambayo yamefikia ubora wa kiasi gani na maturation ya kiasi gani. Ukisha nani unayapa muda kwanza wa kupoa, unayaweka kwenye incubator. Incubator hii hapa. Kwa hiyo huku nako yanakaa yanaendelea kukua na, yani kukomaa na kuzoea mazingira mapya yakiwa ndani ya huku. Baada ya masaa mawili sasa unayachukua, unakuja tena Kukaa pale.
Ndio.
Sasa kuna mambo mawili. Kama mbegu za baba ni nzuri na mayai ya mama ni mazuri, tunayapanga vizuri hapo, tunafanya fertilization ambayo sasa ndio IVF.
Aha.
In vitro fertilization, tunaacha yenyewe yaonane, yaunganikane, yaanze kutengeneza mtoto.
Ni zile mbegu za baba pamoja na mayai.
Za baba na mayai ya mama ambayo yote umeshayatengeneza yamekaa katika hali nzuri na hali bora.
Aha. Na hapo inafanyika wapi hiyo yako?
Hiyo shughuli inafanyika kwenye hii station inaitwa working station hapa.
Okay.
Lakini kuna wakati unaweza ukawa na mbegu, mara nyingi tuna mashine inaitwa ICSI machine. Kiswahili chake sikijui. Intracytoplasmic sperm injection. Tuna mashine hii hapa ambayo kazi yake ni mpya.
Naona bado mpya hii.
Kazi yake ni kuunganisha mbegu ya baba na ya mama. Kinachofanyika, unakuwa na sahani yako ambao umeweka mbegu za baba na umeweka mbegu za mama, na kwa kutumia hizi nani mbili una inject mbegu ya baba ndani ya mbegu ya mama kwa kutumia hizi, huku unaangalia kwenye darubini hapo. Maana zile mbegu ni ndogo, huwezi kuziona kwa macho. Kwa hiyo kwa kutumia darubini unazikutanisha na kuhakikisha mbegu ile ya baba unaiingiza ndani ya mbegu ya mama physically, sio ile ya kusubiria ya pale ambayo inaingia yenyewe. Na hii tunafanya kwa mbegu ambazo ni dhaifu. Baada ya hapo vyote tunaviweka kwenye incubator, tunaziacha zipoe kwa siku 3, tunakuja tunaangalia tena kwamba sasa wametokea watoto wangapi, wangapi ni wazuri, tunawapa grade ABCD na kuamua sasa kama tunamwekea mama mangapi kutokana na idadi alionayo na ubora wa mayai, ubora wa vitoto ambavyo vimeshatengenezeka.
Kwa hivyo vitoto vinakuwa katika ukubwa gani?
Yaani niko bado ni cell stage. Yaani unajua mbegu havionekani, mbegu si zinawekwa mbili.
Maanake havionekani katika lile umbo la
Kwa hiyo tunataka zi divide, yani kujua kwamba huyu ni mtu sasa anaanza kutengenezeka, tunahesabu ameshatengeneza cell ngapi? 4, 8, 16. Kwa hiyo kila stage ina jina lake na ina ubora wake. Kwa hiyo
ile ambayo mkishafanyika inabidi mwekee mama sasa tumboni ili kale katoto kakue kakiwa tumboni. Mnamwekea katika hatua gani?
Wakati ikiwa 16 cell stage, inafaa kumwekea, au ikiwa blastocyst stage tunamwekea mama. Kwa hiyo inategemea mama ameweza kutengeneza ubora upi. Na kama ametengeneza nyingi zote unamhifadhia, unamwekea chache, unamsubiria aendelee, mtoto aanze kukua na kudevelop kwenye kizazi chake. Akipata mtoto, akirudi baadaye anataka tena, anakuta tumemhifadhia, na huwa tunahifadhi hapa. Kuna chumba cha kuhifadhi kiko hapa.
Kwa hiyo maana yake ni kwamba kama mmemhifadhia nyingine, akitaka kupata mtoto mwingine amchukui tena process ile nyingine ya kuanza anaendelea tu, mnakuja mnamwekea, maisha yanaenda.
Haanzi ile process ya baba. Hii ni mitungi ya kuhifadhi mbegu ambako ni mitungi ya liquid nitrogen. Kuna hii ni ya kubebea, ya kusafirishia. Na hii hapa ndio huku ndani ndio tunaweka.
Sawa. Sawa, sawa.
Huku kuna vijiko vyake ambavyo vinadumbukizwa huku ndani. Tunaweka huku.
Kwa hiyo moja inakaa moja tu.
Ziko nyingi. Nadhani hapo unaona zipo.
Lakini za mtu mmoja au
Kuna namna ya kulebo ili
msije mkachanganya.
kuna namna ya kulebo ili isichanganye.
Sawa. Na sasa tunajua kuna mengi yanaendelea. Zoezi lote hili mpaka mtu mama sasa angalau anawekewa kale katoto tumboni ili kaanze kukua sasa tumboni na baadaye aje ajifungue. Inachukua muda gani?
Kuanzia tuanze, huwa tunaanza kwanza kutengeneza mzunguko kwamba kwa wiki 3, halafu kuna wiki 2 za kumchoma sindano. Kuna hiyo wiki sasa ya kumnyonya na kusubiri embryo zitengenezwe, imekuwa mwezi na wiki 3 hivyo, halafu kuja kumwekea kama tunamwekea fresh. Kama tunawekea zili, kwa hiyo hiyo ni kama miezi miwili.
Miezi miwili.
Kama tunamwekea frozen, baada ya hiyo miezi miwili tunamwambia mama subiri, pata siku zako, alafu tunampa tena Mwezi mwingine mbele kuja kumwekea au frozen.
Akishaanza huu mchakato, muda wote anakuwepo hapa au anaweza kuendelea na shughuli zake?
Anakuja tunatoka kazini, anakuja anachoma sindano, anaenda nyumbani. Kama ni mtu wa mkoani, hapo ndo tutamwomba achukue likizo, amwage bosi wake. Lakini wa hapa nani anakuja wakati njiani, wakati anaenda kazini anachoma sindano anarudi, na ataomba siku moja tu labda ya theater ya kuja kunyonya mayai. Hiyo siku moja tu. And then tukija kumpandikiza, anaweza akatoka hapa kaenda kazini. Huwa sio issue kwa sababu watu wanasafiri wanaenda nje ya nchi, wanapandikizwa, kesho yake wanarudi Tanzania. Kwa hiyo sio issue ya kusema kwamba ukishapandikizwa ni lazima ukae nyumbani au ukae umetulia ufanye nini. Hapana.
Mnafikiria kuna wakati mtapunguza hizi process, angalau mtu ndani ya siku 2 tu mambo yawe yameshakamilika? Inawezekana hii?
Dunia inazunguka, inawezekana labda. Ila kwa sasa hatujajua inafanyikaje, itafanya ila siwezi kukataa, dunia inazunguka.
Okay. Sasa mpaka sasa unajua hizi huduma zilizinduliwa rasmi tarehe 12 mwezi huu na makamu wa rais. Ni watu wangapi ambao mpaka sasa hivi wameshajitokeza na mmeshatoa huduma kwa mtu yoyote mpaka sasa?
Hatujatoa huduma kwa mtu yoyote mpaka sasa kwa sababu hii process haitolewi kwa mtu mmoja mmoja. Ili iende vizuri inabidi uwe na group ya wagonjwa ili uweze kumaximize, kwa sababu hizi media zetu zinavyokuja na dawa haziletwi kwa ajili ya mtu mmoja. Kwa hiyo huwezi ukatumia dawa ya watu 10 kumfanyia mtu mmoja. Kwa hiyo tunasubiri wakishafika kama 10 hivi ndo tuondoke nao as a group. Ila kwa sasa hivi tumeshapata wamama kama wameshafika 5 ambao wameshalipia. Kwa hiyo anytime tunaanza kuwa, maana ni kama nilivyokuambia, kuna siku za kutengeneza mzunguko wa hedhi, kuna siku sasa za kuanza sindano. Yani ni sio kitu cha kwamba unaamka asubuhi kesho unapandikizwa. Nadhani watu wengi huwa wanafikiri labda unaweza ukaja leo jioni ukapandikizwa. Hapana.
Ni mchakato.
Nika process.
Dokta, nakushukuru sana na tunasubiri sasa kuona hao watu tuje tuzungumze nao, tuone maendeleo na vitu kama hivyo.